Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kupitia ukurasa wa Tanasha Tweet nimeweza kupata bwana update moja kali sana ambayo kiukweli imeweza kusisimua wengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ngoja nikukumbushe ni kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kuweka kwamba mtu yoyote anaweza kumuuliza swali lolote lile. Sasa mmoja aliweza kuandika swali ambalo kiukweli limeonekana kumgusa zaidi Tanasha Donna Oketch na kuweza kudondosha comment ndefu. Sasa aliandika hivi kwamba did you go back to your husband, kwamba ulirudi kwa mumeo? Ilikuwa ni swali ambalo aliulizwa Tanasha Donna Oketch kwamba did you go back to your husband, na Tanasha akaja kumjibu huyu shabiki kuhusiana na huyo mume ambaye anamzungumzia kwamba ni lini au je, aliwahi kumrudia mume wake au sio bwana? Akumtaja Diamond, lakini aliuliza tu. Sasa akauliza which husband, kwamba ni mume yupi? Never been married in my life, kwamba sijawahi kuolewa katika maisha yangu. Kwa hiyo amekana kabisa kwamba yeye hakuwahi kuolewa katika maisha yake yote mpaka sasa hivi hajawahi kuwa na mume. Which husband? Alimuuliza mume yupi ambaye unamzungumzia, au sio? Kwa hiyo kitu ambacho hapa alichokuwa anamaanisha Tanasha Donna Oketch ni kwamba alikuwa anamkataa huyu shabiki kwamba hajawahi kuolewa. Yani hizo ni labda umesema ni rumors au ni mambo tu ambayo yanaonekana tu huku katika mitandao ya kijamii au wengine wanayoyazungumza, lakini yeye hajawahi kuolewa hata siku moja. Sasa mmoja hapa akaja kucomment kuweka maneno yake hapa na kusema you are the best mom, kwamba wewe you are the best mom, au sio? Kwamba ni mama bora, au sio? Ni mama bora. Kwa hiyo mwingine akasema kwamba kaa ngumu mama NJ, hakuna kubembeleza wala kujipendekeza, au sio? Ehe, kwa hiyo ndo kitu ambacho alichokuwa anakiambia, anazungumza Tanasha Donna Oketch. Unasema we pray to our almighty God to guide your ways, kwamba tunamwomba Mungu wetu aweze kukulinda katika njia zako. Lakini nakumbuka tu hapa comment iliyopita mtu akasema mama NJ hakuna kubembeleza wala kujipendekeza, maana yake hakuna kujipendekeza tena, au sio? Kwa hiyo kama wameamua kukaa kimya, basi na sisi tunakaa kimya. Kwa hiyo hakuna muda wa kujipendekeza. Mwingine akasema Diamond is also still hurting, so he has to sing this out and say don't ever follow me again. Social media pride is destroying people emotionally. Any much love, honesty, gorgeous queen. Kwamba Diamond bado anaumiza, kwa hiyo anaweza akatumia hii kuweza kutoa nyimbo ambayo itaitwa Don't Ever Follow Me Again, kwamba usije ukanifuata tena. Social media pride is destroying people emotionally, kwamba mitandao ya kijamii huwa inaharibu watu, au sio? Inaharibu watu, lakini pia inafanya watu waweze ku hisia zao, yani zile emotions ambazo watu wanazo. Unasema of course yes, which husband, enjoy your life mama NJ, give all your love to your son, give him good education, teach him how to respect people. I am victim too, but I have said though, au sio? Kwamba bila shaka husband yupi, au sio? Ni mume yupi, au sio? Ni mume yupi ambaye alikuwa anazungumza, au sio? Kwamba yeye anabidi aishi maisha yake.
Kwa hiyo basi ni kwamba Tanashadonna Oketch ni kama ameamua kukata mzizi wa fitna na kuweza kukataa kabisa kwamba yeye hajawahi kuolewa, lakini pia amekataa kabisa kwamba yeye hajawahi kuwa na mume. Yaani huyo mume yeye hamtambui, lakini pia hajawahi kuolewa. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba Tanashadonna Oketch ni kama anakataa wanaozungumza watu kwamba Diamond ni mume wake, na yeye anasema kwamba hajawahi kwenda kwa mume huyo. Sasa unakumbuka wakati Tanashadonna Oketch alipokuwa na Simba waliweza kufanya vitu vingi sana, na pia event zilikuwa nyingi, lakini pia kiukweli hawajawahi kuoana. Lakini ni kwamba kuna fununu za hapa na pale ni kwamba Tanashadonna Oketch alikuwa anahitaji kuolewa na Simba na mipango ilikuwa imeenda vizuri, lakini mwisho wa siku tukaona kama aliweza kuyeyuka, na ilivyoyeyuka basi mambo mengine yakaweza kufata. Mfano tunaona Diamond akaamua kumrudia Zari, lakini pia tunaona the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kumtenga Tanashadonna Oketch, lakini pia kuamua kuwa na Zari kwa karibu zaidi, na ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba yeye mwenyewe anatamani kurudiana na Tanasha Donna, yani maana yake Diamond anatamani kurudiana na Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo Tanasha hapa ameamua kukata kabisa mzizi wa fitna na kusema kwamba yeye hajawahi kuolewa. Sasa Tanasha Nation nao pia wameweza kuposti, huyu mwamba Dinosaur ameweza kusema kwamba yeye amesema she never regret, kwamba hajawahi kujuta. Yani Tanashadonna Oketch hajutii kilichotokea kuhusiana na Diamond. Na baada ya Tanasha Nation kusema hivyo kwamba she never regret, mmoja akasema hapo sasa, amesema this is all presence, we know how much she's dying to be with Diamond. We all remember the moment Zari took her kid to TZ. The ladies booked the first flight with her son as well. Haya bwana. Maanake kwamba kila mtu tunafahamu kabisa kwamba yeye anakufa kuona Diamond. Kila siku tunakumbuka kwamba Zari aliweza kuwachukua watoto wake mpaka Tanzania, na pia naye pia Tanasha naye pia aliweza kubook flight kwa ajili ya kumfuata Tanzania, au sio? Haya, unasema people are just sick. This girl just answered the question genuinely and it is a problem. She is not like others who claimed a marriage that never happened. Please let her be. Kwamba watu ni wagonjwa. Huyu ameweza kujibu swali vizuri zaidi, na sio mwanamke ambaye ana demand, yani anatamani ndoa kama wanawake wengine. Kwa hiyo mwacheni jamani kama alivyo. Haya, mwingine anasema kwamba shida ya bongo hawajui maana ya husband na inatumikaje. Hawajui inatumikaje. Anasema but it's true, hajawahi kuolewa maishani, ile ilikuwa come we stay tu, come we stay, yani sogea tuishi. Mwingine sema how can she just look at the gift Allah gave Tanasha Naseeb Junior, kwamba Mungu ameweza kumpa NJ, au sio? Amesema wabongo unatukana wabongo bwana, siwezi kuendelea na comment yako. Amesema kumbe ilikuwa hivyo, sasa ajipange mume wa mtu naogopa mimi, au sio? Kwa hiyo amogope Diamond atakuwa ni mume wa mtu. Haya, mwingine anasema kwamba I just love tea. Some are commenting with bitterness. Why don't you keep your negativity to yourself? Kwa nini msifanye hizo negativity ziwe kwenu, au sio? Kwa hiyo hiyo ndio update ambayo imetokea, na pia Tanasha ameonekana kukana kabisa kwamba alikuwa kuolewa na mwanaume yoyote, na hii ninaweza kusema ni dongo ambalo ameweza kumtupia Diamond Platnumz. Sina mengi kuzungumza, we drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.